Kasimu, yalete maji.
Leo ni 40 ya mwanangu wa kiume, 40 yake ndo alikuwa anatoka leo. Yep. Anaitwa Najeem. Okay, tofauti ya kuwa mama na mwanzoni nilipokuwa peke yangu, tofauti ni kubwa of course. Ukishakuwa na mtoto unakuwa kama una handbag, yani huwezi ukaenda sehemu yoyote mpaka uwe naye. Ni kitu kizuri. Nilishazoea kuwa peke yangu, kulala muda mwingi, najiamulia naamka muda fulani, lakini sasa hivi nishapata bosi wangu. Yaani mtoto wangu ndo amekuwa kama bosi wangu. Akilia mimi lazima niwepo kumbembeleza, yani 24/7 lazima niwe na mwanangu. And that's my target. Mpaka nikae naye muda mwingi ni muenjoy, kwa sababu ndo uzao wangu wa kwanza, ndo mwanangu wa kwanza. Nasikia raha na furaha, though watoto wana kero zao pia, but it's okay. Ukishakuwa mama lazima ukubali yote. Unaweza kumpa mtu akubebe mwanao analia, akamrudisha, mnyonyeshe mwanao, so ni kitu cha kawaida. Mikakati yangu ni mkuze katika maadili mazuri, yeah, na pia nione na nimsomeshe vizuri, pia nitajaribu kuona kumchunguza, kujua kipaji chake, nacho kipaji chake nikiendeleze vile vile, kwa sababu hata mimi pia nilikuwa na kipaji cha kuimba, familia yangu ilinisupport, kwa hiyo huenda naye akawa na kipaji chake kingine, sio lazima kuimba, nitamsupport na masomo pia nitamsomesha vyote. Okay, mume wangu nampenda, ni mchangamfu, anapenda mtoto wetu of course. Muda mwingine hata anaweza akatoka kazini halali, ananisaidia mtoto, hajali kama alikuwa kazini karudi labda akachoka, ananisaidia mtoto, anaweza akamchukua akambeba, like watoto usiku wanasumbua of course. Kwa hiyo japokuwa anakuwa anachoka na kazi, but akirudi anabembeleza, anakaa naye. Hao ni kero. That's what I like kwa kipindi hiki ambacho na mtoto. Na vipindi vyote he's always loving and I love him so much.